Mama Karobo anaelekea kwa mganga kutafuta dawa ya kumroga mume wake ambaye ni kilema. Sasa mpenzi mtazamaji, ni kusii songa na hii video mpaka mwisho, maana mwishoni ndio nimekuwekea kweli wote kuhusiana na hiki ninachokwambia, na mwishoni nimekuwekea matukio ambayo naamini yanakwenda kuburudisha, kusisimua na kuzidi kukupa nguvu ya kuzidi kufuatilia movie yetu ya Binti Yangu. Lakini wakati unazidi kusonga mbele na hii video huku ukisubiri matukio ya mbele, basi mpenzi mtazamaji, usisahau kuonesha upendo wako. Mpenzi mtazamaji, onesha upendo wako kwa kubonyeza alama neno subscribe, maneno meusi chini ya video. Ukibonyeza alama neno subscribe, basi itakuwa rahisi zaidi kwetu kujua kwamba wewe umekuwa kwanza kuifuatilia movie na movie yetu inakufundisha mambo mengi, mpenzi mtazamaji, ya kijamii. So mpenzi mtazamaji, baada ya kubonyeza alama neno subscribe, twende mbele sasa, tusonge mbele ili uweze kupata kujua, je, ni kwa nini Baba Karobo anateswa angari ana mpenzi wake ambaye kabisa amezaa naye mtoto. Naona bana, mpenzi mtazamaji, nikusanue kwamba kama unavyojua kwamba wanawake si wa kuamini 100%. Ni kama jinsi ambavyo tumetazama jinsi ambavyo Baba Karobo amekuwa akimwamini mpenzi wake akimhudumia, lakini leo hii baada ya Baba Karobo kupata ulemavu, kwa hiyo Mama Karobo amejikuta anamchukia kwa sababu Mama Karobo anapenda kustaeleka, si unajua, yani kama ni vyama ahudhurie, kama ni makundi mbalimbali ya sherehe aweze kuhudhuria, lakini kutokana na hili jinsi ambavyo mpenzi wake ni mlemavu, kwa hiyo inamfanya yeye ashindwe kustareheka. Yani unajua tena sasa hapo naeleweka mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo kidogo hali hiyo inamfanya Mama Karobo ashindwe kujizuia, naona. Na ikumbuke kwamba yupo katika penzi jipya na kijana mmoja, kwa hiyo kijana mmoja wa 2000, unaona. Kwa hiyo Mama Karobo anajitahidi sana kuhakikisha anamfanya yule kijana na anafanya yule kijana anabadilika, sinaeleweka, ili huyo kijana aweze kukompiti na mlemavu. Lakini katika jamii, mpenzi mtazamaji, hiyo inatupa taswira ya kwamba kuna haja ya kuwathamini walemavu. Kwa hiyo Baba Karobo anawakilisha kitu kikubwa katika jamii, anaifunza jamii kwamba licha ya baadhi ya watu kuwa walemavu, lakini jamii inapaswa kujifunza kwamba kuna haja ya walemavu kupata huduma stahiki. Mfano, Baba Karobo hawezi kutembea, ni mlemavu wa miguu, naona maana yake hawezi kutembea. Kwa hiyo kama ni chakula lazima apate, yani zile basic need ambazo anatakiwa apate mwanaume, I mean mlemavu lazima yeye apate. Sasa anapewa na nani kama mpenzi wake ndio hivyo anamfanyia ukatili? Lakini Mungu amtupi mja wake. Wakati Mama Karobo anazidi kuendeleza ukatili wake, bana, katika upande mwingine mtoto Karobo tayari ashaanza kuwa na miujiza fulani, na hatujajua, maybe huenda ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ameweza kumpatia hiyo miujiza ili kuweza kupambana na Mama Karobo. Kwa hiyo sasa anachokifanya mpenzi wake na Mama Karobo ni kumrubuni mtoto Karobo. Kumbe kwamba mtoto Karobo ni mtoto, tuseme ni mtoto ambaye anazidi kurithishwa na mama yake mauchawi ili aweze kuingia katika 18. Tunaeleweka? Yaani maana yake lengo la Mama Karobo ni kutaka Baba Karobo ani asipate msaada wowote. Kwa hiyo kama ni Karobo naye ndio hivyo azidi kumchukia baba yake. Lakini kama unavyojua Mungu amtupi mja wake, mama mtoto Karobo anazidi kupambana, naona kuhakikisha anamsaidia baba yake. So mpenzi mtazamaji, kutana na hiki ambacho umeweza ukisikia, ni muda wako sasa kuacha komenti yako. Wewe unatamani Baba Karobo apitie adhabu gani? Unaona, lakini unajifunza chochote kitu. Kama unajifunza chochote kitu, unaweza ukaacha komenti yako chini ya video. Lakini kama nilivyo kutaarifu hapo awali, jambo la msingi sana la kuzingatia ni kubonyeza alama neno subscribe. Lakini mpenzi mtazamaji, kama nilivyoweza kutaarifu kwamba unajua Baba Karobo anatufundisha mambo mengi, lakini pia huyo kijana ambaye yupo katika penzi jipya na Mama Karobo anatufundisha mambo mengi sana, lakini vile vile anawafundisha wanaume kwamba kuna haja ya wanaume kuwathamini wanaume wenzio. Na imagine Baba Karobo ni mlemavu wa macho, mlemavu wa miguu, lakini Tumesema jinsi ambavyo kijana Pasheni anashindwa kutumia, yani kumthamini mwanaume mwenzie, kwamba siku moja maybe na yeye anaweza kuwa na changamoto alafu akasaidiwa, unaona. Kwa hiyo tuseme movie yetu inatufundisha mambo mengi sana, unaona, na hicho kitu kimekuwa kikiwa tufanya sana wanaume tushindwe kuendeleza upendo baina ya wanaume, kwa sababu imagine mwanamke anamfanya mwanaume ashindwe kumzingatia mwanaume mwenzake, hata kumpa huduma stahiki au kumhurumia. So mpenzi mtazamaji, kutokana na hiki ambacho umeweza kukisikia, ni muda wako sasa wa kuacha comment yako chini ya hii video na kubonyeza alama neno subscribe kuonyesha kwamba umekuwa ukifuatilia movie ya Binti Yangu. Of course movie yetu ni nzuri sana mpenzi mtazamaji, na hapa ndo kwanza imeitika, tunaipeleka 100 mpenzi mtazamaji. So kikubwa zaidi ni kukaa nasi katika hii chaneli yetu pendwa, utaweza kupata taarifa zote, update zote kuhusiana na mwendelezo wa tamthilia hii. So tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Muhimu zaidi ni kubonyeza alama neno subscribe.